Ujambo mpendwa msikilizaji, mtazamaji wa Congo Post News, na tumaini kwamba umeamka salama popote ulipo unapoendelea kututizama kupitia mtandao wetu wa YouTube. Basi kama itakuwa ni mara yako ya kwanza kufuatilia habari kupitia Congo Post News, hakikisha una subscribe, like, comment na kushare, na kwa lugha nyingine banasema unajiabone, una comment vile vile una partage. Basi acha tukaribishe katika taarifa yetu ya habari ya asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa sita mwaka wa 2026. Basi mpendwa msikilizaji, mtazamaji, jina langu ni Ite George Idi, nikiendelea kutangazia kupitia mtandao wetu wa YouTube vile vile na kupitia Facebook nitafute kupitia jina la Idi George. Karibu katika taarifa zetu za habari za asubuhi ya leo, ambapo tuongelea matukio mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu. Mratibu wa kisiasa wa AFC M23 Corneille Nangaa ametoa kauli au ametoa shutuma kali dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akidai kuwa muungano unaoungwa mkono na serikali ya Kinshasa unaendelea kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyowekwa kupitia juhudi mbalimbali za kidiplomasia. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika mjini Goma tarehe 18 mwezi wa sita mwaka 2026, Corneille Nangaa alisema kuwa ukiukwaji huo unaoitwa na yeye kuwa wa mara kwa mara mkubwa na wa uhalifu unaohatarisha juhudi za kutafuta amani katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nangaa alisema kuwa AFC M23 imekuwa ikionyesha kile anachokiita nia njema katika kuunga mkono mipango ya amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na katika ukanda wa Maziwa Makuu. Hata hivyo, alidai kuwa uvumilivu wa kundi hilo una mipaka na kwamba hali ya sasa inahitaji hatua mpya za kisiasa. Katika hotuba yake, kiongozi huyo wa AFC M23 pia alidai kuwa serikali ya Kinshasa imekuwa ikibagua baadhi ya jamii katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alisema kuwa waathirika wa vita wanahitaji mshikamano na msaada, akitaja hasa jamii za Watusi na Wanyamulenge. Corneille Nangaa alizungumza hali ya usalama katika nyanda za juu za Fizi. Alidai kuwa eneo hilo limekuwa likikabiliwa na kile alichokiita kizuizi kikubwa kwa zaidi ya miezi 16. Alisema kuwa baadhi ya njia za usafirishaji zimefungwa, misaada ya kibinadamu imezuiwa na huduma muhimu za wananchi zimeathirika zaidi. Kwa mujibu wa madai yake, baadhi ya familia zimekuwa zikikabiliwa na ukosefu wa chakula, dawa na bidhaa muhimu za maisha kila siku. Pia alidai kuwa mashambulizi ya angani kwa kutumia ndege zisizo na rubani maarufu kama drone pamoja na operesheni za kijeshi ardhini zimeongezeka katika baadhi ya maeneo yenye raia. Katika hatua nyingine, Nangaa alitoa madai kuhusu matukio mbalimbali ya kiusalama yaliyotokea mwezi wa sita mwaka 2026, akitaja mashambulizi katika maeneo ya nyanda za juu za Fizi na Itombwe ambayo kwa mujibu wake yalisababisha vifo vya raia wakiwemo wanawake na watoto. Hata hivyo, madai hayo yanahitaji kuthibitishwa na vyanzo uhuru. Kauli hizi zinatolewa wakati ambako juhudi za kidiplomasia zinaendelea kupitia mipango mbalimbali ya amani ikiwemo mchakato wa Washington na mazungumzo ya Doha yenye lengo la kusitisha mapigano na kufungua njia ya mazungumzo kati ya pande zinazohusika katika mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, licha ya juhudi hizo za kimataifa, mapigano bado yanaendelea katika maeneo kadhaa, huku kila upande ukiendelea kushtumu mwingine kwa kuvuruga mchakato wa amani. Wakati jumuiya ya kitaifa na kimataifa ikiendelea kutoa wito wa kuheshimiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano, utekelezaji wake bado unakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na tofauti za tafsiri na msimamo wa kila upande. Watu wawili wa kiraia wamepoteza maisha kufuatia shambulio lililoripotiwa kufanywa na wapiganaji au waasi wa ADF katika eneo la PK13 kando ya barabara ya Mbau Kamango wilayani Beni mkoani Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa mashirika ya kiraia ya sekta ya Beni Mbau, shambulio hilo lilitokea ghafla na kuacha pia uharibifu mkubwa wa mali za raia. Hata hivyo, hadi sasa mazingira halisi ya tukio hilo bado haijafahamika kikamilifu, huku uchunguzi ukiendelea kubaini namna ilivyotekelezwa. Baada ya shambulio hilo, miili ya wahanga wawili ilikabidhiwa na kupelekwa katika mochwari ya hospitali kuu ya Oicha kwa ajili ya kuhifadhiwa na taratibu nyingine za kiutawala na kifamilia. Tukio hilo limezua hofu mpya miongoni mwa wakazi wa eneo hilo ambalo mara kwa mara hulengwa na mashambulizi ya makundi yenye silaha, hususan katika eneo la Mbau Kamango ambayo imekuwa ikitajwa kuwa hatarishi kwa usalama wa wasafiri na wakazi wa eneo hilo. Mashirika ya kiraia katika eneo la Beni Mbau yamezitaka mamlaka za serikali pamoja na vikosi vya usalama kuongeza juhudi za ulinzi wa raia. Wanasema ni muhimu kuchukua hatua za haraka ili kuhakikisha kuwa wananchi wanaosafiri au kuishi kando ya barabara hiyo wanalindwa dhidi ya mashambulizi ya mara kwa mara. Wakazi wa eneo hilo wanaendelea kuishi kwa taharuki kutokana na vitisho vinavyoendelea kutoka kwa makundi yenye silaha, huku wakiomba serikali na washirika wa usalama kuimarisha operesheni za kudhibiti hali hiyo na kurejesha amani ya kudumu. Hadi sasa mamlaka hazijatoa taarifa rasmi za ziada kuhusu shambulio hilo, huku uchunguzi ukiendelea kubaini idadi kamili ya wahusika na mazingira ya tukio hilo. Tubaki tu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako jeshi la FARDC lakataa tuhuma dhidi yake na kuituhumu AFC M23 kwa maneno ya chuki na upotoshaji. Jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limepinga vikali madai yaliyotolewa na muungano wa RDF AFC M23 ikisema kuwa kauli hizo ni za uongo na za kuchochea na zenye hatari kwa umoja wa taifa. Katika taarifa iliyotolewa Jumatatu, jeshi la Kongo limesema kuwa maelezo yaliyotolewa na AFC M23 wakati wa mkutano wao na waandishi wa habari uliofanyika mjini Goma tarehe 18 mwezi wa sita yanalenga kuchafua serikali na taasisi za taifa kupitia kile alichokiita kampeni ya propaganda. Jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limekanusha hasa madai ya kuwepo kwa mateso dhidi ya baadhi ya jamii nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaliyotolewa na upande wa AFC M23. Jeshi limesema kuwa baadhi yao wanalenga kugawa wananchi na kuleta chuki kati ya makundi mbalimbali ya jamii. Kwa mujibu wa jeshi la Kongo, muungano wa RDF AFC M23 inajaribu kutumia taarifa hizo kuathiri mshikamano wa wananchi na kupunguza imani yao kwa taasisi za serikali. FARDC pia imekumbusha kuwa baadhi ya ripoti za kimataifa zimewahi kuhusisha muungano huo na tuhuma za ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika hatua nyingine, jeshi la FARDC limekemea pia madai ya wito uliotolewa na upande huo na kuwapuuza baadhi ya hatua za kinga dhidi ya ugonjwa wa Ebola. Jeshi limesema kuwa ujumbe wa aina hiyo inaweza kuhatarisha juhudi za wataalamu wa afya katika kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo wa Ebola. Jeshi la Kongo limerudia kusisitiza kuwa litaendelea kutekeleza jukumu lake la kulinda mipaka na mamlaka ya nchi, kuhakikisha usalama wa raia na kupambana na vitisho vyovyote vinavyolenga kuvuruga amani na utulivu wa taifa. Wakati mzozo wa silaha ukiendelea katika baadhi ya maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kila upande unaendelea kutoa shutuma dhidi ya mwingine, huku wananchi wakiendelea kutaka suluhisho la kisiasa na kurejesha amani katika maeneo yaliyoathiriwa na vita. Tubaki mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako malalamiko yaongezeka kutoka kwa wasafiri na wafanyabiashara wanaotumia barabara kuu ya taifa namba 3, route numéro 3, katika eneo la Hombo Kaskazini hadi Itebero wilayani Walikale mkoani Kivu Kaskazini. Wananchi wanaotumia njia hiyo wanalaumu uwepo wa vizuizi vingi vinavyowekwa na baadhi ya vyombo vya usalama, wakidai kuwa katika maeneo hayo wanakabiliwa na kile wanachokiita usumbufu na unyang'anyi wa fedha na vikwazo visivyo na msingi. Kwa mujibu wa ushuhuda wa wasafiri mbalimbali, baadhi ya maafisa wanaosimamia vituo hivyo vya ukaguzi walazimisha abiria na wasafirishaji kutoa malipo ya fedha ili kuruhusu watu pamoja na mizigo yao kupita. Kiasi kinachodaiwa kutolewa kinatajwa kuwa ni kati ya faranga za Congo 2000, yani 2000 francs, 5000 francs na wakati mwingine kufikia hadi 10,000, yani 10,000 francs. Wananchi wanasema mara nyingi malipo hayo hayapatiwi risiti wala nyaraka yoyote inayoonyesha sababu ya kutozwa fedha hizo. Mbali na malipo ya kawaida yanayodaiwa kulazimishwa kutoa, baadhi ya wasafiri wanasema kuwa wakati mwingine wanatozwa faini kubwa kwa madai ya makosa mbalimbali. Faini hizo zinatajwa kufikia hadi faranga za Congo 200,000 francs, yani 200,000 za Kongo, 300,000 za Kongo na hata 500,000, yani 500,000 francs, jambo ambalo linaongeza hasira miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Baadhi ya abiria pia wamelalamikia kitendo cha kushikiliwa kwa mizigo na mali zao na maafisa waliopo kwenye vizuizi hivyo. Wanasema kuwa bidhaa na vifaa vyao huchukuliwa bila kufuata uratibu unaoeleweka, hali inayoongeza changamoto kwa wananchi ambao tayari wanakabiliwa na mazingira magumu ya kiuchumi. Kwa mujibu wa wakazi wa Hombo Kaskazini, hali hiyo inaathiri kwa kiasi kikubwa shughuli za biashara, usafiri na maisha ya kila siku, kwa sababu ya route numéro 3, yani barabara namba 3, ni njia muhimu inayounganisha maeneo mbalimbali ya wilaya ya Walikale. Baadhi ya watumiaji wa barabara hiyo wanadai kuwa vitendo hivyo vinaendelea mbele ya macho ya baadhi ya viongozi wa kiraia na kijeshi waliopo katika eneo hilo. Wamezitaka mamlaka za mkoa na serikali kuu kufanya uchunguzi ili kubaini ukweli wa malalamiko hayo na kuchukua hatua dhidi ya wale watakaobainika kuhusika. Wananchi wanataka kuondolewa kwa vizuizi vinavyodaiwa kuwa ni haramu pamoja na kurejeshwa kwa uhuru wa watu na mali zao kusafiri bila vikwazo visivyo halali. Hadi sasa vizuizi vya Hombo Kaskazini na watumiaji wa barabara ya Hombo Itebero wanaendelea kusubiri hatua kutoka kwa mamlaka husika, wakisema kuwa suluhisho la haraka ni muhimu ili kulinda biashara, usalama na ustawi wa jamii katika eneo la Kivu Kaskazini. Rais wa Burundi awasili Kinshasa kwa ziara ya kitaifa na kuimarisha uhusiano. Rais wa Jamhuri ya Burundi Jenerali Evariste Ndayishimiye amewasili siku ya jana Jumatatu tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2026 katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kinshasa kwa ajili ya ziara rasmi ya kitaifa. Rais huyo wa Burundi aliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ndjili akiwa pamoja na mke wake, mama wa taifa wa Burundi. Mapokezi yao yaliongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na mama wa taifa ya Kongo Denise Nyakeru Tshisekedi. Ziara hii inalenga kuimarisha zaidi uhusiano wa kidiplomasia na ushirikiano kati ya Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi mbili jirani ambazo zimekuwa na uhusiano wa kihistoria katika nyanja mbalimbali. Katika kipindi cha ziara hiyo, viongozi hao wanatarajiwa kujadili masuala yanayohusu ushirikiano wa kiuchumi, mahusiano ya kisiasa pamoja na changamoto za kikanda zinazohitaji mshikamano wa nchi hizo mbili. Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimekuwa zikishirikiana katika maeneo mbalimbali, hususan biashara, usalama wa mipaka na masuala ya kikanda yanayohusu amani na utulivu katika eneo la Maziwa Makuu. Ziara ya Rais Ndayishimiye mjini Kinshasa inakuja wakati ambako nchi za ukanda huu inalenga kukabiliana na changamoto za kiusalama, hivyo ushirikiano wa karibu kati ya serikali hizo mbili unaonekana kuwa na umuhimu mkubwa wa kitaifa kutafuta suluhisho la pamoja. Viongozi wa mataifa hayo mawili wanaendelea kusisitiza umuhimu wa kudumisha uhusiano mzuri wa kindugu na kukuza ushirikiano wenye manufaa kwa wananchi wa Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano makali yaripotiwa katika eneo ya Alenge, Aenge na Alondo yaliyoko kwenye nyanda za juu za Fizi mkoani Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mashuhuda wa eneo hilo, mapigano hayo yalianza mapema asubuhi ya tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2026, wakati kundi la Twirwaneho ya waasi wa Red Tabara wanaodaiwa kushirikiana na M23 walipoanzisha mashambulizi dhidi ya nafasi zinazoshikiliwa na jeshi la taifa pamoja na makundi ya wazalendo. Wakazi wa maeneo hayo wanasema milio mikubwa ya silaha nzito na risasi ilisikika kwa saa kadhaa, aliyosababisha hofu kubwa miongoni mwa wananchi. Baadhi ya familia zimelazimika kujificha majumbani mwao, huku wengine wakimbilia maeneo yanayoonekana kuwa salama zaidi kuhofia kuathiriwa na mapigano. Kwa mujibu wa mashuhuda, waasi walitumia mbinu mbalimbali za kivita katika mashambulizi hayo, yakiwemo matumizi ya ndege zisizo na rubani maarufu kama droni pamoja na mashambulizi ya mizinga mizito. Hata hivyo, taarifa za awali zinaeleza kuwa vikosi vya FARDC vikisaidiwa na wazalendo viliendelea kutoa upinzani mkali dhidi ya mashambulizi hayo. Licha ya nguvu iliyotumika na waasi, mashuhuda kadhaa wanadai kuwa vijiji vya Alenge, Na Ilondo bado vinaendelea kuwa chini ya udhibiti wa jeshi la serikali. Hata hivyo, hali ya usalama katika maeneo hayo bado inaonekana kuwa mbaya kutokana na uwezekano wa mapigano kuendelea au kuibuka kwa mashambulizi mengine. Mapigano haya yanakuja katika kipindi ambacho nyanda za juu za Fizi na Minembwe zinaendelea kushuhudia migogoro ya mara kwa mara kati ya makundi mbalimbali yenye silaha na vikosi vya serikali. Migogoro hiyo imekuwa na athari kubwa kwa maisha ya raia, huku maelfu ya watu wakilazimika kuhama makazi yao kutokana na ukosefu wa usalama. Mashirika ya kiraia katika eneo hilo yameeleza wasiwasi kuhusu hali ya kibinadamu inayoweza kuzorota iwapo mapigano yataendelea. Wamezitaka pande zote zinazohusika kuzingatia sheria za kimataifa za kibinadamu na kuhakikisha usalama wa raia ambao mara kwa mara nyingi hujikuta katikati ya mapigano. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu idadi ya waliofariki au kujeruhiwa katika mapigano hayo. Vile vile mamlaka za kijeshi bado hazijatoa tathmini kamili ya hali ilivyo katika maeneo yaliyokumbwa na mashambulizi. Wananchi wa Kivu Kusini wanaendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya hali hiyo, huku wakitumaini kurejea kwa amani na utulivu katika maeneo yanayoendelea kuathiriwa na migogoro ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ni hapo ndipo tunapohitimisha matangazo yetu ya habari ya asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa sita mwaka 2026. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, acha tuendelee kutosha shukrani zetu za dhati kwa wote wanaoendelea kuchagua Congo Post News kama kituo chao chema na bora cha matangazo. Ni ana mazungumzo yetu ya kila siku ni kuhakikisha tunaletea habari sahihi tena za kuaminika vile vile kwa muda mwafaka. Basi tukutane katika taarifa zetu za habari ya muda mwingine. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, na kutakia siku njema. Asante.